Unakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Petro Atletico. Pengine unazionaje dakika 90 zijazo?
Utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa vyovyote vile lazima tushinde. Lazima tushinde kwa sababu hii mechi tunaitaka. Unajua Simba anapokuwa kwenye hatua hii ya group stage, najua kucheza hizi michezo, lakini pamoja na yote Simba tumeshakutana na timu ngumu zaidi ya hawa Petro. Pamoja na kwamba ni wazuri na ni wagumu, lakini tumeshakutana na timu ngumu zaidi ya Petro. Aishakuja Wydad Casablanca hapa akafa, aishakuja Pyramids, aishakujaga National Ahly zaidi ya mara tatu akafungwa Benjamin Mkapa. Waishakuja Kaizer Chiefs hapo akafungwa, waishakuja AS Vita akafungwa. Kwa hiyo timu zote ngumu unazojua wewe Afrika zishakuja hapa zikafungwa. Kwa hiyo hatuna sababu hawana sababu ya kutuzuia. We have nothing to fear kule mchezo wa leo. Kikubwa tunachokitaka sisi ni tushinde ili walau tuongoze group, kwa sababu group hilo tayari kuna watu wameshapunguziana alama. Mechi ya jana kati ya Esperance na Stade Malien imetupa uhaueni kidogo mara baada ya kutoa sare ya 1-1. Kwa hiyo kimsingi tupo hapa kutimiza yale ambayo tunataka kuyafanya.
Naona umekula uzi mpya, watu wanasema bandika bandua.
Hiyo ni ya kwako, wewe ndio umesema bandika bandua. Huu ni uzi mpya ambao Jayrutty Investment Company Limited ameuleta, na Watanzania waachana maneno ya propaganda ya kipuuzi kuharibu biashara za watu. Sisi Simba kazi yetu mashabiki ni moja tu, kusapoti klabu kwa kununua jezi, kusapoti klabu kwa kuja uwanjani kama ambavyo mimi na jamaa yangu hapa tumekuja leo kuingia uwanjani VIP. Hizo ndo kazi za mashabiki. Hao maneno ya ngogo za kijani, hao maneno ya propaganda tuachie wenzetu wengine.
Sawa, uliutizama mpira jana wakicheza wapinzani wako wa karibu kwenye ligi kuu ya NBC. Ipi comment yako juu ya kiwango chao?
Yanga sioni kitoboa ile kundi kwa sababu kama wameshaanza kubebwa mapema na wasikitikia sana. Jana wamebebwa hadharani, tumeona kila mtu kaona kwamba Yanga kabebwa, na umeona Yanga Afrika alikuwa hana uwezo wa kushinda mechi ya jana kama sio usaidizi wa refari wakati na malazimeni. Goli ambalo wamefunga wale Farabati ilikuwa ni goli halali kabisa ambalo refari wa mchongo ameweza kusema sio goli, na wakati ilikuwa ni goli halali ambalo lilikuwa linatakiwa Farabati wapate. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maana yake Yanga kabebwa, bila kubebwa asingeshinda jana. Umeelewa? Hana uwezo wa kushinda mpaka abebwe. Huo ndio kweli.
Wanasema pale ni Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay wapi?
New Amaan Complex.
Uwanja wa kawaida. Ule uwanja sisi tumeshinda pale mara nyingi sana, tumeshinda mechi pale. Tumeshinda mpaka mechi ya nusu finali dhidi ya Stellenbosch, tumecheza pale. Tumeshagonga Azam pale bao 2. Guantanamo Bay wapi? Kwa nini wamekimbia Benjamin Mkapa?
Wanasema hawajakimbia kwa mujibu wa baadhi ya mashabiki
Wafanye? Wamekimbia.
niliofanya nao mazungumzo.
Au mashabiki, uongozi wa Yanga umekimbia hapa sababu unaogopa mashabiki wao kuingiza kuwatia hasara, sababu mashabiki wao ni watu ambao wanapenda bure. Umeelewa? Ndio maana kama upeke Zanzibar ili walau wapate hela za kulipa posho wachezaji. Tunajua Andambwile alikuwa ashaanza kugoma adai mishahara yao.
Hawaja.
Sasa ukiendekeza bure bure maana yake timu itafilisika. Kwa hiyo kama wapeleke Zanzibar ili waweze kupata mashabiki, na bahati mbaya zaidi na huko Zanzibar hawajajaza uwanja ulipwaya.
Lipi neno lako kwa kikosi cha Simba kuelekea dakika 90?
Ni wachezaji wajitoe kwa 90%, nimeshaongea nao wengi, ila wajitoe, wasichoke wala wasizubae kwa dakika 90 mpaka tupate matokeo, kwa sababu tunacheza na timu ngumu yenye experience na uzoefu huu wa kucheza mashindano ya CAF. Ni timu bora sana hii Petro, tusidharau, tutafanikiwa kwenda mbele.